Kawaida watu wanaoishi na virusi vya HIV hulazimika kumeza dawa za tembe kila siku, lakini itakuwa habari njema iwapo uvumbuzi huu utatumika kupunguza makali ya ugonjwa huo. Kwa mujibu wa Brian Mridhi, mwanafunzi aliyevumbua kifaa hiki, kinatumiwa kuweka dawa ndani ya mwili ambayo itatumiwa kwa muda wa mwaka mmoja bila ya kumeza tembe tena katika muda huo wote.
There was a big problem with adherence of medications because when you give a patient tablets, daily pill, which they are supposed to take for life, for a long time, it reaches a point they get tired of the drug. They can't adhere to daily medication. So I thought, what if we could come up with some a device where we can dispense the same drug and achieve therapeutic ranges with using smaller dosages, with less side effects, and with minimal patient input. And thus we'll be able to reduce adherence issues. There's also stigma associated with HIV and its medications. So if we can make it easier for the patients to be on medication without the whole stigma thing, it will be better for them and for the society at large.
Madaktari pamoja na washikadau katika nyanja ya matibabu wamevutiwa sana na uvumbuzi huu.
Because hii ugonjwa ni chronic disease ambaye mgonjwa atameza dawa kwa maisha yake yote. Hii kidude ambacho hawa wanafunzi wamekitengeneza itatusaidia sana katika sekta ya matibabu, kwamba tunaweza weka hii kidude chini ya ngozi, hiyo dawa ama makali ya hiyo dawa inaweza kaa kwa mwaka moja. Sasa inarahisisha maneno ya kwanza ni maneno ya kumeza dawa kila siku. Ya pili, it will reduce the cost, italeta chini cost ya dawa. Na ya tatu, hasa kwa maneno ya ukimwi, ile maneno tunayoita stigma.
Leaders in industry are leaders in innovation. Such an event is the source bed for innovation to come through, and we as manufacturers are very interested to support, to partner, also to nurture the students.
Monica Akumu anaishi na virusi vya HIV, anaelezea matumaini yake iwapo kifaa hiki kitatumiwa.
Like yesterday I was not feeling well. When I went to the yard, I was given the drugs, but I was about to forget my ARVs because sasa unaona you are umechoka, dawa ni mingi, alafu itazuia hata ile ya watoto. Sasa for example, vile mjukuu yangu anacheza na hii dawa, anaweza swallow hii dawa na atakuwa amelewa, na labda mama yake hatajua ni nini nafanya mtoto yake, atakimbisha mtoto yake hospitali na hatajua ni nini nafanya mtoto yake.
One challenge with having a lot of pills at your disposal is that they can fall into the wrong hands. And these wrong hands include children. We could also have a patient can lose hope and decide either to take the entire of the pills or just to leave the pills all alone. Yeah, so with an implant, at least the patient has minimal control over the dispensation of the drug.
Ni uvumbuzi unaowapa matumaini wanaoishi na virusi vya HIV, na iwapo kifaa hiki kitaidhinishwa, basi kitawapunguzia mzigo wa kumeza tembe kila siku. Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni John Wanyama.